Fredy Lowassa ni mtoto wa mwanasiasa ambaye ana historia yake kubwa sana kwenye medali ya kisiasa. Je, mmeshawahi kukaa na mzee Lowassa kuona namna ambavyo anaweza akamshawishi mwanaye kurudi pale na kuchukua jimbo?
Kama nilivyosema, tumetangaza jana kutoa wigo wa wenye nia kugombea. Tumetangaza jana wale wote wenye nia ya kugombea, na ofisi yangu ndio inayoratibu sasa mambo yote haya. Kwa hivyo katika hatua ya sasa pengine tuwape fursa watu wote wenye nia. Kama nilivyosema, watajitokeza wengi na wote nina uwezo wa kuwaelezea kwa namna nitakavyokuwa ninawajua, ninavyowafahamu. Kwa hivyo tuwape fursa, kwa sababu hatulazimishi mtu mmoja na hatutengenezi mtu mmoja, ila tunataka tuwe na watu wazuri, alafu tumchague mgombea mzuri kati ya wazuri tulionao.
Nafasi ya Mheshimiwa Lowassa ambaye alikuwa ni mbunge wa muda mrefu pale Monduli iko vipi katika swala hili?
Yeye ni mbunge, amekuwa mbunge kwenye jimbo la Monduli kwa muda mrefu sana. Kwa nafasi yake ni kubwa, amejenga heshima kubwa sana.
Na maanisha nafasi yake katika kusaidia kuchagua kumpata mtu ambaye atavaa viatu vyake ambavyo alikwisha kuvivaa kwa muda mrefu.
Nafasi yake iko, yeye ni mjumbe kamati kuu, Kwa hiyo nafasi yake ataitumia kwenye kikao cha kamati kuu cha kupitisha. Lakini hapo awali kutakuwa kuna vikao vya chama kwa maana ya wilaya itafanya mchakato wake wa kimapendekezo, na ofisi yangu ya kanda itaratibu na kupeleka taarifa zote za kimchakato kwenye vikao vya kamati kuu taifa. Kwa hivyo Mheshimiwa Lowassa kama mjumbe wa kamati kuu, ushiriki wake wa maoni na mapendekezo yake atautoa kwenye kikao hicho cha chama ambacho ndicho kina mamlaka ya kupitisha na kuteua, kama kikao cha mwisho kabisa cha juu cha kupitisha na kumteua mgombea. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo nafasi yake ataitumia vizuri sasa kushauri, kupendekeza na kutoa maoni yake ya nani anafaa kuwa mgombea.
Mheshimiwa, hauoni kama hapo inaweza ikaleta mgongano wa kimaslahi ikiwa miongoni mwa watakaopelekwa jina la mwanaye likiwemo?
Hapana. Tuna mtaratibu mzuri sana. Chadema hatupeani vyeo vya fursa fursa, ni wajibu. Kwa hata huu bunge ni wa kiwajibu kabisa. Kwa hivyo sidhani kama kutakuwa kuna mgongano wowote wa kimaslahi, kwa sababu tunachopima hapa ni weledi wa mtu, utayari wa mtu na watu wanamzungumzaje. Lakini pia haliendi jina la Fredy Lowassa peke yake, yanaenda majina mengi sana ambayo kuna uwezekano kabisa Mheshimiwa Lowassa akawa anawajua kabisa watu wa Monduli, maana ni watu wake hao hao ambao amekaa nao, amekuwa nao. Kwa hiyo yataenda majina mengi tu yaliyopendekezwa ambayo atakuwa anayajua, na ni vijana ambao pengine amefanya nao kazi kule Monduli. Kwa hivyo sidhani, na tumefanya kazi kwa muda sasa na Mheshimiwa Lowassa. Ni mtu mzima, ni mtu ana uzoefu wa kisiasa, kiuongozi, kiutawala. Sidhani kama jambo hili linaweza likaleta mkanganyiko wowote katika vikao vya uteuzi.
Okay, swali langu la mwisho, kipi ambacho una cha kuwaambia wabunge na madiwani ambao labda wako njiani na wenyewe kuondoka na waliokwisha kuondoka, ili tu tumemaliza kabisa kwa siku ya leo?
Kwa kweli ni jambo gumu kidogo kuwapa ujumbe wale ambao pengine wako njiani kuondoka, kwa sababu sijui ndani ya mioyo yao wamebeba siri gani au wako kwenye mazungumzo gani. Lakini ninachokiona, wengi wanaingia kwenye mtego mbaya wa safari ya kujimaliza kisiasa. Wengi wanaingia kwenye mtego mbaya wa safari yao ya kujimaliza kisiasa. Imebaki mwaka mmoja na nusu mathalan, moja na nusu miwili tu kufika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na kwa habari ambazo tunazisikia kwa uhalisi kabisa, kwa sababu hatuko kwenye kisiwa, hawa wabunge wa CCM tunazungumza nao, tuna viongozi wa CCM tunazungumza nao kwa uhalisi kabisa. Wengi wanaoondoka Chadema upinzani kwenda CCM kwa hichi kiherehere hichi wanachokizungumza sasa hivi, wako kwenye mtego wa safari yao ya kisiasa kumalizwa mwaka 2020. Kalanga huyu iwapo watampitisha, na sidhani kama atashinda, lakini hii ndio safari yake ya mwisho ya kisiasa. Mpaka dakika hii tunavyozungumza, Namelok Sokoine anajipanga kugombea ubunge wa Monduli. Sanare bado huyu mwenyekiti wa CCM wa mkoa bado ana shauku, analitaka lile jimbo. Kuna kijana wa Sokoine bado anataka lile jimbo. The same na kwa majimbo mengine. Kwa hiyo wengi wenye hii shauku na hichi kiherehere hichi walichonacho hichi cha kukimbia kimbia ambacho tunashindwa kuelewa, wengi kuna uwezekano safari yao ya kisiasa ikaisha mwaka 2020, wakajikuta wamebaki magarasha Yasiyo na maana, mayaiviza yanayotakiwa kutupwa. Kwa hivyo mimi ninaiona ni hasara tu kwao, na sina jambo la kuwashauri kwamba labda pengine jamani bakini au kuambia ondokeni, lakini wajipime, wajiangalie, na wajipime, wajiangalie na wawaangalie wananchi. Mtu aliyekuheshimu akakupa kura, wamama waliwaheshimu wakapa kura, wazee walioheshimu wakapa kura, vijana walioheshimu wakapa kura. Hebu basi wairudishe heshima hii kwa kuwatumikia kwa kile kipindi walichoomba. Miaka 5 uliomba kuwatumikia watu, wapeni heshima watu kupitia mwamvuli wa chama hiki. 2015 watu walijua kabisa CCM ipo, walijua CHADEMA ipo, hawakuichagua CCM, walikichagua CHADEMA, uwe mbunge uwe diwani. Kwa hivyo ni matusi kwa wananchi, ni matusi makubwa sana kwa wananchi, ni kuwavua nguo watu leo hii bila kuaga, bila kushirikiana na mtu, saa 6 usiku kama mchawi umekuwa mwanga, saa 6 usiku unawatangazia watu kujiuzulu. Kwa hivyo wajipime na watafakari ile heshima ambayo watu waliwapa, na waone kwamba kuna sababu ya kuwa waaminifu kwa kile kipindi cha miaka 5 ambacho watu waliwaamini na kuwapenda wawe wawakilishi wao.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.